Tuangazie sasa masuala ya afya ambapo wakazi wa kaunti ya Narok wamefaidi matibabu bila malipo.
Takriban wakazi 300 wa mji wa Narok ambao wameathirika na ugonjwa wa trakoma walipata matibabu huku madaktari wakielezea hofu yao kuwa wengi wa wagonjwa walikuwa vijana.
Wakazi pia walifanyiwa uchunguzi wa ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Kando na matibabu, wakazi pia walipata mafunzo kuhusu umuhimu wa lishe bora ili kuzuia maambukizi ya magonjwa.
Kuna mahali anafanya.
Elderly patients who have a lot of cataracts, those patients we're booking them and we are sending them, will come and pick them from here and take them to Lions Eye Hospital in Nairobi for surgeries. Other cases are refractive errors. For those ones, they will be given classes after undergoing refraction.
Sasa nimepimwa, naambiwa sasa kuna wakati watafika watupigie simu watuende, ni waje wanichukue wanipeleke Nairobi. Sasa nifurahi sana kwa sababu kama ni watu ni hospitali ni kulipa pesa.
Tunawasaidia na wheelchairs ili kupata tuwasaidie katika hali ya kutembea kwao. Kuna wale watu ambao wako challenged kimaisha, wengine ni wakongwe, maisha yao yako chini, tunaweza kuwainua kulingana na challenge yoyote ambayo tutaipata, tunaishughulikia.